Mimi nimetoka safari, nilikwenda Ethiopia, Botswana na South Africa. Kwa sababu gani nilikwenda kwenye hizo nchi? Kwa sababu mimi ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania kwa ajili ya kwenda kutengeneza network ya watu wetu. Tulianza kwenda Uganda na Nairobi, Kenya, tukaungana na nchi 8 pale. Lakini mimi nilipewa kazi kwamba tunataka Afrika nzima tuwe kitu kimoja katika kutengeneza kitu kinaitwa Stream East. Hii Stream East ni imezaliwa kutokana na ile summit ambayo ilikuwepo Uganda. Kwa maana lengo kuu la watu wetu kutengeneza market strategies ambazo zitasaidia kunufaika na kazi zilizopo za wasanii wetu. Ndio nimetoka huko. Kwa hiyo tulikuwa na harakati za uchaguzi hapa kati, na niliomba niondoke kabla wakati huo. Mimi na wenzangu walishaenda kwa Rwanda siku ya tarehe 4, lakini mimi nikaondoka tarehe 5. Kwa sababu gani? Lengo lilikuwa ni kwamba mimi nina jambo huku la uchaguzi. Lilivyokwisha nikabidi niende huko. Kwa hiyo safari yangu kuu hii ilikuwa ni kwenda kutengeneza masoko ya watu wetu. Kwa hiyo niwaahidi kupitia kikao chetu cha leo hiki kwamba Mungu amesaidia, nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka nchi hizo ambazo nimezitaja. Nimekutana na viongozi mbalimbali na naamini kwa maongezi tuliyokaa tukayaongea tutakwenda kupata kile ambacho tunakihitaji. Tuseme insha Allah. Lakini jambo la pili, mimi nilikuwa ni sehemu ya watiania kwa jimbo la Segerea na kura za maoni zikapita. Baada ya kura za maoni zile, mimi nilitembea dakika 39 kwa siku kwa eneo la kata 13. Kila kata nilikuwa napewa dakika 3. Kwa hiyo dakika 39 zile nimeshangaa kwa nini watu wamevutika sana na mimi na wamenipenda kiasi cha kwamba mpaka naogopa. Maana yake ni kwamba kama nimepewa dakika 39 nimependwa kwa kiwango kile, ningepewa muda mrefu zaidi sijui ingekuwaje. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Si lazima watu wote tuwe na nafasi za kugombea, tuwe wabunge au tuwe viongozi fulani. Jamii inatuhitaji sisi watu kila wakati. Kuna shida nyingine hazihitaji mpaka uwe nafasi ya kuwa mbunge, unatakiwa uzitekeleze. Kwa hiyo mimi baada ya kupita kuna mambo nimeyaona. Moja, kuna watu wameshindwa kupiga kura za maoni kwa sababu walishindwa tu kulipa ada za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kupitia lile limeniuma, nikasema nitakaporudi safari niombe nafasi hii ofisi ya wilaya, wale watu wote wanatoka kwenye jimbo la Segerea ambao walishindwa kulipa ada hizo, mimi nichukue nafasi hii pamoja na marafiki zangu tukazilipe hizi ili siku nyingine wapate nafasi yao.
Rajabu oye! Rajabu! Rajabu oye! Rajabu safi!
Niliona niseme haya baada ya kuwa kampeni zimekwisha, kwa sababu ingekuwa niseme nyuma ningeonekana natafuta kura. Sasa hizi jamani tena muda wa kura, zoezi hilo limekwisha. Lakini jambo la pili, wakati napita nilikutana na wazee wengi sana. Nikiwaona hali zao nimegundua wana shida moja. Mambo niliyokuwa nimeongea mimi kwenye kampeni zangu hayakuwa mambo mengi, lakini yalikuwa yanaonekana na mashiko. Niliongea mambo matatu tu ambaye na nyinyi niwaambie, kwa sababu ile mikutano ilikuwa ya ndani. Kwa hiyo watu wengi hawakusikia. Kwa hiyo inawezekana wamempenda kwa sababu gani? La kwanza nilisema nitakwenda kuboresha miundombinu iliyopo na kujenga miundombinu mipya. Katika maeneo haya kuna maeneo manne ambayo ya kuzingatia. Moja ni elimu, la pili ni afya, la tatu maji, na la mwisho ni miundombinu ya barabara. Jambo la pili nilisema na kwenda kujenga mahusiano. Kama haya mahusiano mliona Shirikisho la Filamu Tanzania niliyojenga, mpaka leo wasanii wanakuja kulipokea, si jambo dogo. Nilikuwa nataka kwenda kujenga mahusiano kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya jimbo, ili mwananchi wa chini tumsikie ana shida gani kwa ajili ya kumsaidia.
Hiyo imeenda baba, imeenda.
Tuliona watu wengi, kuna changamoto ya watu huyu na huyu hawaelewani, haiwezekani ukajenga kitu bila kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo kujenga mahusiano ni kitu cha msingi mno, ambacho hilo nilisema jambo la pili. Jambo la mwisho nilisema nakwenda kuwasaidia kuwa kiunganishi, bridge baina ya wananchi na serikali. Kwa nini? Kwa sababu tulisema serikali ina kazi kubwa ya kufanya. Kwa nini waache majimbo yote waje jimbo la Segerea? Maana yake zaidi ya majimbo 272 hapo, wewe una convince vipi? Kwa hiyo nikasema nafasi hiyo mimi nayo ya kwenda kuishauri serikali na kuiomba ili ilete kwetu. Kwa sababu gani? Jimbo letu si ni kubwa. Katika majimbo makubwa sasa hivi ya Dar es Salaam ndio jimbo linaloongoza. Lina kata 13, mitaa 62 na matawi zaidi ya 79. Unatakiwa mtu mmoja awe strong sana, amejitoa kwa ajili ya watu, lakini pia awe na hofu ya Mungu ili akawasaidie watu. Mimi nikasema naomba nichukue jukumu hili nikaombe serikali kwa nini tupatie sisi.
Kwa nini nasema hivyo? Tuna vitu vingi. Segerea imebeba watu wengi sana. Segerea ina vitu vingi. Ina gereza pale, ina airport, ina viwanda vingi. Kwa hiyo lazima miundombinu yake iwe bora kwa sababu watu wengi wanatoka hapa. Lakini Kariakoo watu wengi wanafanya biashara kule, wanakaa Segerea, Tabata, wapi. Kwa hiyo tunaona tuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye hilo ndio nikaonekana watu wengi wamelisema kwa nini tusikupe wewe. Lakini muda huo umeshakwisha, saa hizi sio wakati wake wa kuongelea hilo. Ile nasema kwa sababu mmeniuliza. Lakini jambo la mwisho niliongelea kuhusu bima ya afya kwa wazee. Na hili naomba nitolee maamuzi hapa leo kupitia marafiki zangu na ndugu zangu na wadau wangu kwamba kila mtaa mmoja katika mitaa 62 ya jimbo la Segerea nitaomba wazee mmoja mmoja kuanzia umri wa miaka 60 kwenda mbele twende tukawachukue kwenye shida za macho kwanza.
Asante. Rajabu oye!
Oye!
Rajabu oye! Rajabu safi!
Safi!
Ongea baba, twende.
Nimelifanya hili au nalisema hili kwa sababu nimewasikia wazee wengi bwana, macho macho macho. Nilifanya hilo kwa wasanii wazee, nadhani mliona wiki mbili zilizopita. Sasa hizi naomba nianze kwa kidogo tunachokuwa nacho, kila mtaa mmoja tupate mzee ambaye ana shida ya macho, tutampeleka hospitali sisi wazee hao 62, na watahakikisha wanatibiwa na kupewa miwani wale wanahitaji miwani ili tuwanusuru kwa wakati huu. Alafu bila jimbo, bila wazee jimbo haliwezi kwenda. Wazee ndo kila kitu.
Kweli. Oye!
Jambo hili sasa limenipelekea nitengeneze taasisi ambayo inaitwa Rajabu Amiri Foundation. Hii Rajabu Amiri Foundation inakuja kwa ajili gani? Changia jimbo la Segerea. Usitakie mpaka uwe kiongozi. Kwenye hii account number msemaji wangu wa shirikisho atatangaza hapa. Tukisema kila mmoja wetu anaonipenda, mmenifuata wengi, kila mmoja shilingi 1000 tu. Mimi wasanii tu peke yake wako milioni 5. Kwa hiyo wakisema tu 1000 tu kila mmoja, maana yake ni bilioni 5. Segerea haijakaa sawa?
Imekaa.
Kwani lazima uongozi mpaka uongoze ndio upewe nafasi?
Hapana.
Unatakiwa uhudumie watu. Mimi naamini ndugu zangu wasanii, mmenipenda leo, mmenifuata hapa. Leo kuna makundi zaidi ya 4. Kundi moja la wasanii, wasanii mikono juu.
Wasanii oye!
Oye!
Rajabu oye!
Lakini na walimu waliokuja hapa, naomba mikono juu walimu wote. Asante sana. Lakini na wanafunzi wa vyuo vikuu, naomba mikono juu. Lakini na marafiki wa karibu. Hawa watu wote wakiamua kila mmoja aseme nguvu ya buku inatosha tukachangie Segerea, maana yake tutaenda kufanya mambo makubwa. Moja ya mambo hayo, tutakwenda kujenga msikiti, tutakwenda kujenga kanisa na kituo kimoja cha huduma kwa ajili ya watoto yatima. Tumeona hali zao. Kwa hiyo kupitia hii wasanii kila mtu buku, na walokuja walimu buku buku, jamani, kuanzia leo tukachangie buku buku.
Asante. Imepita hiyo.
Nguvu ya buku ifanye kazi. Leo na wasafirishaji wa Upanga Mashariki, Magharibi, Kivukoni mpaka Kisutu, nyosha mikono juu wote. Maana yake nyie mkatie nazo buku buku zenu. Nguvu ya buku ifanyaje?
Asante, tuko pamoja, tuko pamoja naye.
Lakini leo msanii namba 1 ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Amecheza filamu ya Roho tu hapa.
Samia oye! Samia oye! Rajabu safi!
Oye! Safi!
Kwenye hili mama yetu daktari hatumpangii kuchangia buku, yeye atakachokiona kinafaa tutatangaza akaunti, akituchangia tutashukuru sana. Mungu ataendelea kumbariki.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hii foundation tutakwenda kufanya kazi za kijamii za sasa za Segerea ambazo tumeziona. Baada ya hapo sasa tutakwenda kufanya nchi nzima, kwa sababu mimi ni rais wa nchi nzima.
Nzima.
Kwa hiyo wengine wajiandae, tukimaliza Segerea mambo madogo madogo ambayo hayahitaji tena nguvu serikali. Serikali ina mambo mengi. Lakini visima watu wakosa maji, visima bei gani? Tukiwa na foundation hatuchimbi visima watu wapata maji. Kwa hiyo mimi niwaahidi wana Segerea, yoyote atakayepata nafasi ya kuchaguliwa tumuunge mkono, tukafanye kazi naye, lakini tuwasaidie watu wetu wa jimbo la Segerea. La mwisho, nazindua kampeni maalumu. Kampeni hii inaitwa Operation Tenganisha Samia na Wauni 2025 30.
Hiyo imeenda baba, imeenda baba.
Imeenda hiyo, imeenda mheshimiwa, imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Imeenda hiyo.
Eneo hili nimeisema kwa sababu gani? Nimegundua kwamba nilivyokuwa nimeanzia Ilala kwenye jambo hili, nimegundua tuna wauni bado wapo, na wakifanya masiara watakwenda kumfanya mama yetu aonekane na yeye amekuwa sehemu hiyo. Hatutaki kusikia kitu kama hicho. Mama na watetezi wengi, sisi tumejichukua jukumu moja tu. Na leo katika maiki hizi naomba mama pia aturuhusu kwamba hili jambo tuende nalo kutetea hili neno. Tunatakiwa tukatenganishe kati ya mama. Tulianza wilaya ya Ilala, kituo cha Segerea, tumeona wauni na nyie mliwaona.
Je, kituo gani kinafuatia baada hiki? Nani kawatuma mseme hivi? Hilo mimi nitasema, nitawachia nyie mseme, lakini tunahakikisha kwamba tukimaliza na uchaguzi kwenye wauni wote, tutakwenda kwenye idara zote mpaka wananchi wanufaike, lakini mama yetu asisemwe vibaya. Sisi tupo kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zanguni, kupitia maiki hizi na nyie mlokuja hapa, nyote tuwe waumini wa amani. Nilitangaza mapema, amani ya nchi yetu iko mikononi mwetu. Leo mmekuja kunipokea, hakikisheni mtu achomwe hata na pini au sindano, ili tuonyeshe wasanii na warafiki zangu ni watu smart, watafanya smart. Tumefanyia mambo mengi, hatutaki kuyaongea kwa sasa. Mchakato uko kwenye maeneo ya watu sahihi, watu wenye weledi watafanya maamuzi sahihi. Maamuzi yote yatakayotoka niwahakikishieni tunayakubali, na ndio maana nilipomaliza uchaguzi nimeenda kufanya kazi ya tasnia. Sisi tunafanya kazi nyingi kwa ajili ya mambo haya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mungu awabariki sana na wapenda wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.